Mtazamaji wa Faida Online TV, mambo vipi? E bana, leo tuko katika soko hili la manispaa Mtwara Mikindani maarufu kama stendi ya zamani, na hapa tumekuja kuzungumza na Saidi, ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye mpaka akaamua kuuchora mwili wake kuelekea siku ya tarehe 2 pale 9 2023. Mimi naitwa Harun William, Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe ili mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Naitwa Saidi Asali. Hayo ndo majina ambayo nimepewa na wazazi wangu. Hamna aliyenishauri kufanya hivi au hamna mtu yote ambaye ameniambia kwamba nifanye hichi kitu. Lakini mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara na nimezaliwa Mtwara na nimekuwa Mtwara. Kwa hiyo hii moja manake kufanya hivi, kuna zoezi la Korosho Marathon Mtwara, lakini kuna hilo zoezi, lakini sio wote ndo wanasikiliza vyombo vya habari. Sio wote ndo wanasikiza redio, sio wote ndo wanajua. Wewe mwenyewe unajua kwamba maisha siku hizi yamebana sana. Mtu kukaa akaanza kufuatilia kwenye redio, sijui TV, sijui hapana, matangazo yanakuwa yanapita. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nikakaa nikawaza, nikaona kwamba nifanye hiki kitu ya, alafu then nizunguke mitaani nifikie jamii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ndo nikafanya hichi kitu kama unachokiona, na nimeanza mbali, sijaanza hapa, nimeanza kuzunguka huko vijijini na shangaa wengine mpaka wanasema kwamba sisi tulikuwa hatujui, na wengine kwa bahati nzuri ambao baada ya kuona hivyo wakashawishika, wakaguswa, wakaenda kujiandikisha. Na huo ushahidi ninao, watu ambao wamejiandikisha, wamechukua, wamelipa, lakini ilikuwa hawana taarifa yoyote, lakini kupitia hiki manake nimekumbusha kitu fulani. Hii yote ni hamasa tu ambayo imenigusa mimi mwenyewe, ni mzalendo.
Tunatambua Korosho Marathon kwa maana tukikimbia tunapata ile afya, lakini pia unaweza kujipatia kipato kwa namna ambavyo wameweza kuweka. Unadhani nini ambacho nawaambia wale ambao wanakutazama sasa hivi?
Kitu ambacho nawaambia watazamaji kwamba wanasema kwamba Korosho Marathon ni michezo kama michezo mingine, lakini pia tunasema kwamba michezo ni afya na burudani. Wanasema kwamba ukikimbia maana kuna kamishna ambao unapata, kuna kiasi ambacho unakipata ukiwa mshindi, kwa sababu ni mashindano, ameandaa mashindano. Lakini pia hilo mimi sijaliangalia zaidi sana, lakini ni burudani, maana unapokimbia unatengeneza, unajenga mwili, ni afya kwako, sawa. Lakini yote ya yote maana niseme kwamba korosho ni zao la Mtwara, zao la kusini kwa ujumla. Kwa hiyo tunavyoitangaza hivi, maana mkoa wetu tunautangaza, tunapata kusikika, watu wanajua, Tanzania mzima wanajua, na nje ya nchi hamna asiyejua korosho. Ukiongelea korosho maana ni kitu ambacho kikubwa sana, unaongea kitu yani ambacho kwamba kinajulikana na watu jamii mzima na kinapendwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi kikubwa manake ni kutangaza mkoa wangu kwa ujumla na kusini kwamba tunaweza, kwamba tuna zao letu, kwa sababu korosho sisi ndio fahari yetu Mtwara.
Wasafi watashiriki kwenye Korosho Marathon. Hii pia kwako wewe unajisikia fahari kiasi gani?
Kwangu mimi ni fahari sana, yani ni fahari kubwa sana kuona kwamba Wasafi manake wamekuwa kama wadhamini wa marathon, manake ndio maana tukio linakuwa siku moja. Tunaanza kukimbia kwanza jogging asubuhi kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 5 asubuhi, manake tutakuwa tumeshamaliza. Tukishatoka hapo manake tunaenda kujiandaa mpango mzima wa nini? Wasafi. Lakini mimi ni shabiki sana wa Wasafi. Tena sana tena sana tena sana Diamond. Lakini wanasemaga uzalendo kwanza. Acha kwanza nilikuze ili niongelee la nyumbani Korosho Marathon kwanza, haya ya Wasafi hapo. Mimi hiyo siku mimi nitawepo. Kwa Wasafi itawepo, Diamond Platnumz mimi ni mshikaji, yani nampenda sana, ndio shabiki yangu mkubwa sana na Wasafi kwa ujumla. Kwa hiyo ni watu ambao nawaappreciate, lakini hata nisamehe kwa ile ambacho nimekifanya kwa sababu nyumbani kwanza.
Mimi naitwa Haruni kutokea hapa maeneo ya stendi ya zamani. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kuweza kupiga story na washikaji wengine ili tuweze kujua na wao wamejipangaje kuelekea tarehe 2 pale maeneo ya Nangwanda sijaona.
Ya, kwa majina anaitwa Saumu Selemani, mkazi wa Mtwara, mtaa wa Kokoto. Alichokifanya mwanetu ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana. Yaani kiasi kwamba hata mimi ningefahamu maeneo yanayopatikana ndo nikaona hiki kitu amekifanya, ningemwambia ni connection na huyo jamaa, hata ikiwezekana na mimi anichole. Kwa sababu ni kitu kizuri. Yaani kaonyesha vile, katambulisha kwamba kuna kitu kinataka kutokea. Hata tu akimuona sasa anajiuliza ile nini, kwani asiyosikia hata yale matangazo. Atakuja kuelekezwa kwamba hii bwana tarehe 2 jambo yenyewe tarehe 2 kunakuwa na Korosho Marathon. Wanaelekezwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na kitu cha kusupport sana.
Kwa hiyo labda pengine umeshajipanga, yani hata sasa hivi ukiambiwa nenda kachora.
Nimeshajipanga, yani kama ndo naambiwa nenda kachole, sasa hivi yenyewe naenda kuchora kwa sababu mimi napenda yani kuonekana watu tuna support kitu cha kwetu, kimeshakuja mikononi mwetu. Kwa hiyo yani nahitaji hivyo kweli. Kwa sasa hivi ukizingatia korosho, yani kama korosho, msimu wa korosho ndio unaanza sasa hivi. Yani mimi napenda sana sana wanasaidiwa kukuza zao. Na ile bahati nzuri na kwa mwezi wa 12 mpaka wa kwanza. Wa 12 kunakuwa na likizo, wa kwanza kwa hiyo inawasaidia kwa Zagazaga watoto shuleni. Kwa yani inanufaisha kwa kweli korosho.
Kwa jina naitwa Sefu Asmani, mkazi wa Mtwara, maeneo ya Tandika. Na pia nashukuru sana kwa kumwona kijana wangu huyu aliyejichora kuhusu marathon, tena yuko vizuri sana kwa sababu ni kijana wa kwanza kujitambulisha mkoa wa Mtwara, yani kujichora, kutangaza marathon. Faida ya korosho ya kwanza kwa mimi mtazamo wangu, sawa eh? Kuongeza juhudi kwenye kilimo, sawa eh? Mimi faida ya kwanza kwa sababu mwenyewe nilikuwa na nyumba ya makuti. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa hivi nimeweka bati kupitia korosho. Na hapa nina mpango mwaka huu kisiki tu naweka bonge la kisima. Kwa hiyo korosho zina faida. Wana Mtwara, njooni tushiriki kwa sababu korosho ndio kilimo chetu kwenye mkoa huu. Hakuna kingine zaidi ya korosho.
Mtazamaji, hapa ni soko kuu mkoani Mtwara. Kama ulivyoweza kuwasikia, umeweza kumsikiliza Saidi, lakini pia washikaji ambao wamemuona Saidi leo hii akiwa amechora mwili wake kuelekea tarehe 2 kwenye zoezi zima la Korosho Marathon. Mimi sina la ziada, naitwa Harun William kutokea Faida Online TV.